Naam, kutoka katika uwanja wa Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro, bado tunakuletea kila kile ambacho hususan mazoezi ya kikosi cha Polisi Tanzania kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nazungumza naye pembeni hapa ni mlinda mlango wa kikosi cha Polisi Tanzania mkongwe Jeremia Kisubi, atuambie namna ambavyo amejiandaa kama sehemu ya safu ya ulinzi ya Polisi Tanzania kuelekea kuwakabili mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana kiongozi, kwema?
Safi kabisa.
Mambo mazuri.
Safi.
Bana, pole na hongera kwa mazoezi.
Tunashukuru.
Pengine mazoezi yenu, maandalizi yenu yamejiandaaje kuelekea kwenda kukutana na Simba?
Binafsi ninavyoona mpangilio wa mwalimu ni mzuri, sababu mwalimu ndio mwenye mipango ya mechi. Mipango ya mechi nilivyoiona wiki nzima hii ni mizuri. Nafikiri kuna kitu tutapata kwenye mchezo wetu.
Kuna chenye cha utofauti, mmejiandaa tofauti na mnavyojiandaa kwenye mechi zingine?
Kila game ina plani yake. Game hii ina plani yake na zilizopita zina plani zake. Nafikiri tutashinda mchezo ulioko mbele yetu.
Unazungumza kwa kujiamini sana. Ni kutokana na maandalizi au kuna chochote kingine kinakupa nguvu ya kuzungumza hiki?
Mpira ni mazoezi, tuna mazoezi mwalimu kafanyisha. Hicho ndio imani tulionayo.
Umewahi kucheza kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na sasa uko katika kikosi cha Polisi Tanzania. Hii inakupa pressure ama nguvu kiasi gani kwenda kukutana na Simba ambayo umewahi kuitumikia licha ya kwamba haukuwa ukipata nafasi mara kwa mara?
Tukizungumzia swala la nafasi Simba ni nafasi ni mwalimu. Mwalimu anaweza kukutumia au asikutumie, hiyo sio vita yako hiyo. Hiyo ni vita ya mwalimu. Wakati naenda Simba nafikiri ulijua nilikuwa wapi na nilifanya nini. Kwa hiyo mwalimu nilivyofika hakuhitaji kunitumia. Hapa natumika, nitaonyesha nilicho nacho na kuhakikishia tutapata alama yoyote kwenye mchezo huu.
Kuna namna inakupa nguvu kukutana na timu ambayo pengine nafasi ilikuwa huipati?
Nizungumze michezo yote ni sawa, lakini unapokutana na Simba kuna kitu kinaongezeka moyoni.
Kama safu ya ulinzi, maana ukizungumzia mlinda mlango yeye ndio anaongoza safu nzima ya ulinzi. Kuna wachezaji pengine mnawatilia kwa maana kwamba mnatolea macho zaidi ambao mnakwenda kukutana nao?
Ukizungumzia kutolea macho unamaanisha nini? Maana
Yaani kwamba mnaongeza tahadhari zaidi juu yao wale ambao mnakwenda kukutana nao, hasa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kila timu ina wachezaji wake hatari. Kila timu inakwenda kucheza nayo inakuwa na watu wake hatari wanaowategemea. Tumetoka Mtibwa, tumeona wana wachezaji wao hatari. Simba pia wapo watu wao hatari, na sisi pia tunao wa kwetu hatari.
Kama safu ya ulinzi mnajitahadhari namna gani kwenda kukutana nao, hususan kwamba wao safu yao ya ushambuliaji ndio safu inayoongozwa kufunga magoli mengi?
Kwenye msimu huu, mimi nikiwa prison nilipata matokeo mara nyingi tu nikiwa na Simba.
Yeah.
Nikiwa na prison nikicheza na Simba nilipata mara nyingi. Sijajua kwa hapa, ila naamini kuna kitu nitapata.
Kuna uwezekano bahati ambayo ilitoka nayo prison ikaja ikaendelea hapa.
Inawezekana.
Bana, kila laheri.
Timu ni nzuri na wachezaji wana uwezo mkubwa.
Mko katika nafasi ya chini lakini Kisubi.
Mpira huwa unakuja na matokeo, bahati niseme huwa inakuja. Maana matokeo ndio unaonekana unafanya vizuri. Ila sisi hatuna bahati kwa muda, ila tunacheza vizuri.
Mnakwenda kukutana na Simba ambayo ina pressure kutoka na mechi ambayo wametoka nayo, wametoka sare kule, afu akiangalia kileleni kama wanaachwa hivi na wenzao.
Na sisi tuna pressure kubwa sababu tuko chini. Kwa tutakutana wenye pressure watupu, Mungu atampa yoyote.
Zungumza na mashabiki wa Polisi Tanzania.
Waje kwa wingi, mechi ni nzuri na tutashinda mchezo.
Bwana, kila laheri sana. Bonge moja la interview sana, nafurahi kuzungumza na Jeremia Kisubi, mlinda mlango wa Polisi Tanzania kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anazungumza kwa kujiamini sana akiwa anaamini kwamba alama tatu kwao zitakuwa muhimu sana ukizingatia na kwamba wakati anatumikia katika kikosi cha Tanzania Prison amewahi kupata alama tatu dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo anaamini katika uwanja wa nyumbani, ardhi hii ya Kilimanjaro, hapa kwenye chuo cha Ushirika, anaamini kwamba atakwenda kupata alama tatu mbele ya mnyama Simba, mnyama mkali wa mwituni ambaye ametoka kupoteza alama mbili kule katika ardhi ya nyanda za juu kusini kule mkoani Mbeya. Anakuja hapa katika ardhi hii ya kaskazini. Mambo yatakuwaje? Jeremia Kisubi anasema anaamini, anarudia tena kuamini kwamba watapata alama tatu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela, salia nasi.